Kwamba wanaopendana vyema kuingia ndoani, ndoa kuvumiliana, alo kamili hakuna.
Burudani ni sehemu ya maisha. Kwa walio ndoani inaleta mshawasha, kwa walio ikhwani inaongeza bashasha, waliomo familiani inaamsha amsha. Karibu mtazamaji katika kipindi cha Raha za Tungo Zetu kutoka hapa Al Fatah TV Online. Uburudike, ujifunze na upate ujumbe mwanana kutoka kwa weledi wa matumizi ya lugha katika midondoko ya maneno yaliyosarifiwa na kudondoka kwa mfanano wenye ladha isiyomithilika. Ni kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni. Burudika, elimika kupitia Raha za Tungo Zetu.
Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Raha ya Tungo Zetu, kipindi ambacho kinakupatia fursa ya kusikiliza ladha mbalimbali kutoka katika mwambao wa Pwani na kutoka kwa washairi wetu wa ukanda huu wa Afrika Mashariki na hasa hapa visiwani ZANZIBAR. Raha ya Tungo Zetu ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili ifikapo saa 11 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kupitia kipindi hiki unapata kusikia uchambuzi kwa muhtasari wa mashairi ambayo yanasomwa hapa studio, lakini pia kukutana na washairi mbalimbali na watunzi wa vitabu vya mashairi na riwaya mbalimbali. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Leo kwenye studio zetu namba 2 hapa Amani visiwani ZANZIBAR, tunaye Mbaruku mtoto wa Musa kutokea kule kambini Kichokocho kisiwani Pemba, na mashairi haya yanaghaniwa na kijana wetu kutoka Pemba, lakini pia watunzi na waandishi wa mashairi haya kwa awamu hii ni kutoka katika kisiwa cha Pemba. Popote pale duniani ulipo, unaendelea kushumu harufu nzuri ya marashi ya karafuu kupitia Al Fatah TV Online. Mbaruku, vipi hali yako?
Alhamdulillah, njema kabisa.
Mashallah. Tumeanza na vipindi viwili. Kwa kweli tumepata message nyingi na maoni, lakini zao hili kutoka kambini Kichokocho watu wamependa sana.
Naam. Sana, alhamdulillah, mashallah.
Na vipindi vyetu tulipokuwa tunazungumzia tamaduni, tulikuwa tunavaa kitamaduni. Comment ni nyingi na watu wengi wamependa na kuona kabisa tulikuwa tumeenda kitamaduni, na hili hasa ndio lengo la Al Fatah TV Online, kuelimisha lakini kukumbusha mambo ambayo ni muhimu sana. Basi mtazamaji, na wewe unaweza kushiriki kwenye kipindi hiki popote ulipo duniani, unaweza kututumia mashairi. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba yetu ambayo unaiona hapo. Lakini kama na wewe ni mtunzi na mshairi, tunakukaribisha sana. Lakini ukiwa unahitaji kupata mengi vipindi hivi na vitu vingine, usiache kusubscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online, utapata vitu vingi kwa wakati. Al Fatah TV Online tuna vitu vingi vizuri ambavyo huwezi kuvipata popote ila kupitia Al Fatah TV Online. Basi kuwa mwanafamilia na uendelee kupata mengi. Leo tuko Pemba bado na tupo katika eneo la mkoani.
Ndio. Naam.
Mkoani kuna mambo mengi, na mkoani tunakutana tena na Baba Sara.
Naam.
Baba Sara leo anatuambia tufikishe ujumbe huu mwanana.
Mhm.
Ujumbe ambao utaishi katika nyoyo za watu.
Lete vitu.
Deko.
Ah. Wacha deko.
Amezungumzia hapa habari ya deko akianza na maneno matamu.
Mhm. Naam.
Yaani hadi raha. Anasema deka baby ni dekee.
Wewe?
Deka baby ni dekee.
Naam.
Usihofu yoyote.
Tayib.
Yani katika kudeka, yani mwanamke amdekee mume wake, adeke haswa, kisha asihofie yoyote.
Naam. Eh? Ndio.
Na hili nalo neno, wanawake wengi wanataka kudeka, mimi naona aibu, kuna nani pale?
Naam.
Lakini Baba Sara anasema deka baby ni dekee, usihofu yoyote, deka mai niambie, wacha wasikie wote.
Eh? Idekeze. Ya wallah. Marhaban bik. Ah. Naam.
Nikupatie fursa ya kufungua huu mlango
Naam.
tupate kusikiliza katika hili shairi ambalo limeandikwa na Baba Sara kutoka mkoani Pemba. Karibu sana.
Deka bebi nidekee, usimuhofu yoyote.
Ya salam.
Deka maini ambie, wacha wasikie wote.
Ya salam.
Deka hanijiachie, mahaba unipe yote. Deka la azizi deka, mimi ni wako mwenyewe.
Ya salam.
Deka uwapoteze, siwaulize lolote.
Ya Allah.
Deka siwaangalie, wafumbie macho yote. Deka wewe wangu mie, waambie wajue wote. Deka la azizi deka, mimi ni wako mwenyewe.
Taib.
Deka switi nipangie, safari nikupeleke. Deka nikununulie unachotaka chochote.
Ya salam.
Deka yetu yatwendee, tusimjali yoyote. Deka la azizi deka, mimi ni wako mwenyewe. Deka uniogelee, usibakishe popote. Deka dia nisugue, mwilini ning'are wote. Deka unichagulie, nguo sivae yoyote. Deka la azizi deka, mimi ni wako mwenyewe.
Ya salam.
Deka penzi nipatie, raha ya mume na mke. Deka dozi nongeze, huruma ikuondoke. Deka sinipunguzie, nachieni sononeke. Deka la azizi deka, mimi ni wako mwenyewe.
Ya salam.
Deka maijisikie, uoga ukuondoke. Deka wao waumie, waseme wakashifike.
Ya salam.
Deka garini wangie, wakaturoge popote.
Ya salam.
Deka la azizi deka, mimi ni wako mwenyewe.
Naam.
Deka wangu wa pekee, deka usitetereke. Deka watu angalie, mahasidi tuwacheke. Deka watu shangalie, wasijue mwisho wake. Deka la azizi deka, mimi ni wako mwenyewe.
Ya salam.
Deka tuwakumbushie walivyo wakitucheka.
Tayib.
Deka penzi likole, wajue wameumbuka. Deka deko niwaambie, Mungu ametukumbuka. Deka la azizi deka, mimi ni wako mwenyewe.
Naam. Marhaba bik.
Mashallah, mashallah. Yani katika shairi ambalo limenichukua kiakili, kihisia, shairi hili.
Hivyo eh?
Na unajua mapenzi ni ulevi ambao kila mtu amekunywa.
Ndio.
Lazima kwa kweli mshairi ametugusa sana.
Sana sana.
Amekuja kututanabahisha, lakini amekuja kuzungumzia mambo mengi ambayo yanahusiana na mapenzi ambayo kila mtu anapenda, hakuna mtu ambaye hapendi.
Tayib. Naam.
Kwa kweli tumshukuru sana Baba Sara kwa andiko hili la shairi ambalo linasema deka.
Ndio. Deka. Maneno kama haya.
Lakini pia ameweza kutanabahisha. Unajua wako watu unataka kuonyesha hisia kwa wenza wao, lakini anafikiria kuna mazingira fulani kama anaona hapana, hii haiwezi.
Ndio.
Lakini pia yako mazingira ambayo unaweza kudeka na isiwe athari mbaya pia. Kwa hiyo mwanamke anapopata fursa, wakati mwingine mwanamke Kumuita tu ule mume wake, mume wangu,
Ndio.
Naam.
anaona uzito, nitaonekana na deka. Sasa kama ukudeka kwa mume utaenda kudeka kwa nani?
Ndio, sijui sasa.
Kwa hiyo Baba Sara hapa ametuma ujumbe, jamani, kama ni wa kumdekea mdekee. Lakini pia nitoe tanabahisho na wanaume pia tukubali kufanya nini?
Ndio.
Kudekewa. Maana kuna wanaume wengine hatujui kudekewa.
Kudekewa.
Akija kukuingia mwilini na kudekea, basi unaweza hebu nipishe, yani umeanza lini mambo hayo? Mtazamaji, tukushukuru sana. Tukushukuru sana, na hili ndio lengo hasa la kuanzishwa kwa kituo hiki cha television ya mtandaoni Alfatah TV Online. Lengo ni kukupa furaha na saada na kukupa elimu kupitia chaneli yetu bora ya Alfatah TV Online. Haya yapo mengi, kila utapoigusa Alfatah utapata vitu vizuri. Jambo kubwa ni kusubscribe channel yetu Alfatah TV Online. Kama hujui, basi mpe kijana wako, mtoto akusaidie kufanya hivyo, ili tukiweka chochote hapo ukipate kwa wakati. Lakini tutoe fursa hii washairi, watunzi ambao wanataka kushiriki kwenye kipindi hiki, milango iko wazi wakati wowote. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba ambayo hiyo unaiona. Na leo tulikuwa tuko naye Mbaruk mtoto wa Musa kutokea kule kambini Kichokocho kisiwani Pemba, lakini mtunzi wa shairi hili lilobeba jina la Deka ni Baba Sara kutoka mkoani Pemba. Mimi ni Rashid Salim Mohamed na hii ni Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.